Wazee wa nyumba sita watunge.
Naam, huko Machakos ni kwamba naibu gavana wa kaunti ya Machakos Francis Mwangangi amedokeza madai ya wizi wa kura wakati wa uchaguzi mkuu wa mwaka 2027. Akizungumza katika eneo bunge la Kathiani, naibu gavana huyo alisema kwamba afisa mkuu wa serikali alifichua kwamba Wakenya wanapaswa kuwa waangalifu na utoaji wa vitambulisho vipya vyenye nambari mbili za usajili vinavyolenga kutumika wakati wa upigaji kura. Mwangangi anasema kwamba madai hayo yanahitaji kuchunguzwa kwa kina kabla siku ya uchaguzi kwa ajili ya uwajibikaji.
If it is true, kama mbunge mfuatilie, kwa sababu hapo ndio kutakuwa na maneno. Sawa sawa. Tumeona wamesema ati ID ndio itatumika kwa uchaguzi. Ni sawa, sisi hatuna shida na hiyo, lakini pia kama bunge letu mtuangalilie hiyo, kwa sababu inaweza pelekwa. Unajua kunaweza kuwa na mambo ingine mahali ingine. Hapa tunapiga tukijua ni sawa sawa, lakini pande ingine huko juu inakuwa vitu ingine. Tafadhali tuangalilieni hiyo. Kwa less than 2 months, less than, not 2 months, less than 1 month, Deputy President of the Republic of Kenya appointed, not the one we elected, the one who was appointed the other day, ametoa zaidi ya milioni 200 kwa hizo empowerment programs. Hii pesa inatoka wapi? Hii pesa inatoka wapi? Sasa ni biashara gani hiyo anafanya?
Kama Father ametuambia kwamba hata Biblia inatuambia maisha ni kitu ya maana, na one of the commandments says thou shall not kill. Sisi kama Wakenya tumesema hii serikali ambayo imeua watoto wetu tunaipatia nafasi hii ya muhula moja, waende wapi? Waende nyumbani.
Waziri wa Ardhi na Makazi Alice Wahome ameeleza kuhusu mpango